Jimmy, ukizungumza japo kwa ufupi kuhusiana na mchezo wa Simba Sports Club, kwa sababu Simba ni mtani wako wa jadi, mkikutana tunaona mambo yanavyokuwa, na ngao ya jamii amekupokonya kule katika uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga. Simba na yeye anakwenda kumenyana kule Levy Mwanawasa Ndola, Zambia, dhidi ya Power Dynamos, ligi ya mabingwa Afrika. Katika siku ya Simba, Benjamin Mkapa alimfunga Power Dynamos 2-0. Mchezo huo una utazamaji
Ya, mimi naweza nikasema unajua Simba sasa hivi wasijipatie moyo sana wala wasijipatie ili unajua mashabiki wa Simba ndio kitu moja tunavuruganianaga nao.
Kitu gani?
Ukiwaambia ukweli wa mpira hawataki kuelewa. Simba kwenye mimi naongea kila siku. Level ya Simba pale kwenye Simba ni level kubwa. Na kwa usajili wa Simba sio.
Sio kivipi?
Nikimaanisha hivyo, Simba ni timu ya kuleta wachezaji wenye wanapasha kuwa tishio. Unajua kama leo Yanga iko na wachezaji wengi imewaona kwenye mgongo wa Simba. Kwenye kideo. Aziz Ki tulikuwa tunamjua sisi. Tulimuona nyuma mgongo wa Simba kwenye kideo. Au sio? Ule Adebayo hatukuwa tunamjua sisi. Tumemwona kwa Simba. So Simba imefungua vitu vingi vya kutuma watu kuona kutambua wachezaji wa nje. Lakini yeye hajikiti kwa kuchukua wale wachezaji. Yanga ilimleta Aziz Ki wakasema tunafungua kibubu. So Simba wameweka kitu inaitwa, unajua boxer kwa kupigana lazima kuwa mpiga karata, unafungua mkono, sio mpiga ngumi, unabana sana. Yaani Simba sasa hivi hao ni wapiga ngumi, hawafungue mkono. Amini hicho tu mimi nakwambia.
Kwa nini?
Yaani hao ni wa hivi. Bosi wao ni mpiga ngumi, sio mpiga karata. Mpiga karata si anafungua, yaani anatoa. Huyu anabana. Hawezi kunidanganya. Mpira wa Rwanda na wa Tanzania hauko hata sawa. Level ya Rwanda ni chini sana kwa mpira wa Tanzania. Hamwezi kuniambia kama mnamleta striker wa Rwanda mwenye anatoka kama mfungaji bora kwenye ligi ya Rwanda, njoo mumlete hapa ndani ya Simba, afu hiyo ndani ya Simba njoo aende kutisha kule klabu bingwa. Never. Sijui unaelewa? Never. Never. Onana si wamemleta? Competition gani Onana alisawi kwenda? Kwa sababu sisi tunatarajia hizi timu zetu na si mashabiki tunatarajia, hatutarajia ligi tu, tunaangalia huko kwenye mashindano kwenye wanaenda watafika wapi? Watafika wapi? Tunataka sometimes unasema oh akuje na kombe. Walete kombe la klabu bingwa. Wale thamani ya wachezaji wale wananunua wana thamani yao vipi?
Wanajua wao kwa kila mmoja ambaye amechukua.
Wale wachezaji wewe umesajili, mchezaji unampokeza ngapi mami? Ule mchezaji ni sawa sawa na vile hawezi kutoka, unakutana naye na mchezaji mwenye anacheza Al Ahly ule msauza ule, Al Ahly ule msauza. Anaweza ingiza kichwa popote pale, hata sindano ikikuja poa tu jicho ipasuke, mimi najua ile mimi napokea. Lakini wewe unamleta mtu hapo unaongea naye kichinchini, pesa yenye unampatia ni ile ile ndogo tu. Yeye mwenyewe anaona nikiingiza mguu hapa nikija kuvunjika maisha yangu ishie hapa. Haiwezekani. Tafuta wachezaji wenye level ya timu yako. Sio unatafuta wachezaji wa kupiga piga pa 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 unaleta eti leo tutaenda tu kwa sababu hii ni timu yenye iko na mashabiki wengi tutaipeleka hivyo. No, Simba ilikuwa timu ya unaona leo mimi kama leo ningekubali Simba wangeniotea Adebayo ule kama Adebayo tu, wangeniletea huyu alikuja hapa akasema sema propaganda yake huyu anasema tunafanana, sijui anaitwa nani, Manzoki.
Manzoki. Siza Manzoki.
Mimi Manzaka, yeye Manzoki. Wangeniletea ule nikiwakubali kwa usajili yenye kama vile tunasema, sio unabakilia leo unasema eti nimemuiba mtu kwenye airport.
Fabrice Ngoma, lakini ni mchezaji mzuri.
Sawa, unamuiba ule Fabrice Ngoma, lakini mpaka sasa hivi njoo kiki unabakilia unamuiba na haikukuwa kwenye nani ya Yanga. Ungeniambia kama unamuiba mtu kama Max Nzengeli, kazi tunaona njoo angekuja kufanya huko, sawa, tungeona kazi yake, sijui unanielewa. Lakini unamrudisha nani, anaitwa nani? Huyu Lee Nixon.
Luis Miquissone.
Unamrudisha, unafikiria kama Louis na Chama watafanya ile collab yenye walikuwa wanafanya zamani. Umri nayo imeenda. Sijui Unaelewa mimi?
Kwa upande wa nani sasa?
Umri nao inaenda kwa upande wao wote wawili. Sio ile yenye walifanya kwenye miaka 4 iliishia kule ndio wanaweza kafanya tena leo. Na sio mfumo wa yule kocha ndio itakuwa mpaka leo. Ndio maana unaona sometimes wanaona Chama anakuwa sometimes iko slow, mara asikilizane na kocha, mara nyewe mashabiki ndio mnajua mpira wake, lakini kocha anaona mpira wake sio. Sasa pale kenyego pale mpaka sasa hivi hutaniambia kama Simba atafanya vizuri. Never.
Yaani huamini kwamba Simba anafanya, lakini inashinda. Shida iko wapi?
Hapana. Hapana. Kushinda hii tunashinda ndio kwenye ligi. Ligi hapa kwetu si kivyetu vyetu. Ligi hapa kwetu kivyetu vyetu. Ligi yetu na tunaenda kimpira kivyetu vyetu, lakini kwa kwenda huko eti kitu tunasema leo Simba anaenda South Africa anacheza na Al Ahly, akitoka na Al Ahly akutana na Mamelodi Sundowns. Mungu tumuite Muyomba. Niko pale. Niko pale.
Jimmy, nini ambacho hasa unakiona kwa Simba? Mbona tunaona kuna wachezaji wazuri na wengi ukiwauliza kuhusiana na wachezaji wa Simba wakiangalia performance zao wanasema kwamba sio wachezaji wabaya, ni wachezaji wazuri, kwa sababu tunaona kwa mfano sasa hivi wengi wanatamani kumuona Aubin Kramo uwanjani, lakini aliumia kule Tanga. Sasa hivi tunaona amerudi uwanjani, anafanya mazoezi na katika mechi za kirafiki anacheza karibia kila mechi anatupia goli. Lakini Fabrice Ngoma mpaka anaitwa midfield teacher, tunaona anavyofanya. Onana Willy Somba, wanamuita Somba Somba, anafanya vizuri. Lakini pia tukimuona beki Che Malone Fondoh naye anafanya vizuri. Kwa nini unasema kwamba huiamini Simba na ukawataja hawa wachezaji wengine unasema wangekuja hapa pengine ungeiogopa Simba?
Ya, unajua kwa sababu gani mimi nasema wale wakikuja hapa ndeza nikaogopa Simba. Unajua mpaka sasa hivi nakwambia Simba na ndaongea, Simba ni level kubwa. Simba ni timu kubwa. Lakini wachezaji wenye wako ndani ya Simba sio level ya Simba. Simba na Yanga ni timu kubwa, no? Simba na Yanga ni timu kubwa, na sasa hivi kwenye wanafikia njoo kwenye timu. Unajua tutoe zana ya akili fulani tulikuwa nayo ya kuangalia inatakiwa timu fulani hivi yenye imeshuka daraja ndio tuangalie mchezaji alikuwa anafanya vizuri tumuingize kwenye Simba na Yanga. Ama twende kwenye nchi fulani hivi tukachukue mchezaji fulani, tunakutana kwenye mazoezi, kuna mchezaji fulani mwenyewe anacheza pale bwana, mnaongeongea naye mnamleta hapa. Hana profile hakuna. Sasa hivi mpira wa Tanzania na mpira wa Azam umeenda mbele. Azam imepandisha mpira unakuwa juu sana. Lazima unaangalia wachezaji wenye profile. Sasa hivi Yanga inaangalia profile ya mchezaji kabla hajamnunua. Wanaangalia kwanza profile yako iko vipi. Umefanya vitu gani? Umefanya vitu gani? Umefanya vitu gani? Umefanya vitu gani? Na ndio experience. Sasa mimi nakwambia tunaenda leo nakutana na Al Ahly. Al Ahly bu unapigana na hawezi kumtoa Al Ahly
Kwenye African Football League?
ile ya South Africa, kwa sababu ndio wanatuambia oh sijui yenyewe oh sijui wanaenda kule. Ukitoka kule unakutana, ukimfunga Al Ahly unakutana na Mamelodi Sundowns. Una kikosi gani? Wewe kuniambia kama unaweza mfunga nani Mamelodi Sundowns? Unamtegemea huyu nani Louis Nixon. Louis Nixon anatoka kule kule kwenye ile Al Ahly.
Na huenda ikawa ndio faida kwa Simba kuwa naye huyu.
Nasema hivi, kwani hivi sasa tunasemaga mtu anatoka sehemu hajaperform vizuri, anarudia hapa. Kwani sisi kule vile wanaoga na miguu mitatu, huku tuna miguu miwili, sijawahi kuelewa mimi. Kwa sababu najua yote inacheza ni miguu miwili tu. Lakini mtu anatoka hapa anasema ati ule kule wanamkataa mtu. Anaenda kwenye timu hiyo wanamkataa, anaenda kwenye timu hiyo mfumo wake haieleweki. Lakini akirudia hapa anakuwa mchezaji mzuri. Sasa mimi najiulizaga kule kuna miguu mitatu ama ni amshamsha sisi mashabiki popo hapa tunakuwa baba baba huyu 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 baba baba. Tafuteni wachezaji mwenye ameshatoka ule, kama mnaona kule hajaperform vizuri, acheneni naye yule naisha. Hakuna siku utatafunya Big G, utatafunya Big G baba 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 baba, nibaki na sukari, itabakia na kale sukari kadigi digi kale kukudanganya ili ujue kama ilikuwa Big G. Sio nani, sio inaitwa nini? Sio mwalovera. Unaelewa? Itakuonyesha tu nilikuwa na ka Big G kale kasukari utabakia, lakini ukipiga mwalovera utakia ukifa pale pale ni chungu. Sasa wewe ile Big G natafunwa kule na bakia na ile kasukari, unaona tu basi ile sukari tena itarudilia wewe udada dereki. Tuachane na ile. Ile ni mambo ya kuisha. Afu tena maushamba fulani. Natafuta mbio, natafuta fungua watu. Viongozi wa matimu, siongelee Simba, siongelee Yanga, siongelee Azam, siongelee nini. Mimi ndio nikapatia hongera kwa hizi timu ndogo ndogo hizi. Hakuna timu ndogo, lakini nyinyi mnazitaka ndogo kwa sababu mnachukulia kama Simba na Yanga na Azam ndio timu kubwa tu. Si ndio hivyo? Lakini timu zote ni sawa. Ile ni ushamba.
Upi?
Haina maana.
Unatoka hapa wewe ule unaenda pre-season sijui wapi kule, mnapandaga mandege, mara tunaenda Uturuki, mara tunaenda Misri, mara tunaenda wapi. Sasa ndugu yangu, unaenda kule, bosi wa watu wanatoa pesa bure tu. Nyie wale ndege wiki mbili. Kufika kwenu kule kwa wiki mbili, ligi kwa hapa Tanzania. Ligi inafanya miezi 8, si ndio? Miezi 8 ligi. Eti mnaenda kukamata hali ya hewa. Kule kwa mnaenda wiki mbili, mnarudia hapa sasa kwenye miezi 8, kule mnapoteza hela tu bure. Alafu mnafika hapa kwenye miezi 8, mechi ya kwanza unafungwa. Ya pili sijui draw. Ya tatu auchukua hata kombe. Ndege yenyewe ulipanda ya bure. Sijui machakula ulikuwa unakula ya bure. Sasa ni ushamba. Kamata mikoa ziko nyingi hapa. Hapa ndio unapasha jua hali ya hewa iko vile, kuna baridi, kuna mvua. Sijui unanielewa. Kamata mikoa iko nyingi, Arusha, Morogoro, wapi? Jifungie sehemu fulani kwenye kuna kasehemu. Hiyo ni maushamba ya kupanda panda mandege tu, mnaenda Uturuki, mnaenda mawapi. Ndio maana mnaona Yanga ni wajanja. Wakaona acha tubakile zetu Kigamboni, tunasikia tu ndege. Sijui unanielewa. Nayo Ulaya tu ile maushamba hiyo ni ulumbukeni ile tu. Oh, tunapanda ndege tunaenda pre-season wapi? Na mkitoka kule mnafanya nini? Mnatuletea nini? Mnakuwa na miguu mitatu, mnakuwa na miguu mingapi? Ama mnacheza mpira kushinda Singida, ama mnacheza mpira kushinda sijui hizi timu zenye mnaitaka za timu gani? Prison ama mnakuaje? Ama mnaanza kuwa mnachezea kwenye upepo sasa. Mnakuwa hewani, hamko tena kwenye pinch. Acheni hizo. Hapa hapa pre-season inaenda tu. Tafuta mkoa fulani, wachezaji wako wapate kujua hali ya hewa iko vipi, hali ya baridi iko vipi. Sasa wewe unamleta ule jamaa marasta ule unamuita nani ule beki wenu?
Wa wapi?
Ule beki wa Simba, ule beki. Mgeni.
Shemalon Fondo.
Shamaloni. Mara moja anafika babu, unampandisha anaenda Uturuki. Sasa Uturuki kule mvua inanyesha, baridi inanyesha kule, nini inanyesha. Anatoka kule acheze wiki mbili, anakuja hapa sasa joto ya Dar es Salaam anaanza sikia. Anakuja hapa nje kwenye nitakuwa nakaa, hey, njoo hapa sasa kule kwenye nilikuwa nako kule enda pre-season. Sasa tuache, haina sense. Haina sense. Mimi naongea viongozi, kama mtanisikia mnisikia, lakini mimi nasema ile haina sense. Ile ni kama usham, tuweke wachezaji wetu hapa ni kupoteza hela za bure tu. Na ingekuwa tunapeleka wachezaji kule, ukirudi hapa najua wanachukua ukombe, sawa, lakini hakuna lolote. We Azam bakia Chamazi, huko na sehemu nzuri, utasikia kuku, utasikia kunguru, utasikia ndege nalia pale. Simba huko na sehemu nzuri kule, wapi kule kunaitwa Bunju kule, unakitaka unaweza sogea hata kule Bagamoyo, unakuwa unaona sehemu kwenye wakoloni walikuwa wanafunga watu macheni wale.
Bunju.
Una visit, unaona mpaka ile jela ya mawe mawe. Sasa unaenda enda ya nini? Tuache vitu kama hivyo. Mshatembea sana. Ile ni ulumbukeni. Yanga na bakia zake pale Kigamboni poa, na mkikuja mnakula tano, mkikula mnakula na tena tuna mwezi wa 10 wametupanga na Simba.
Kwamba unataka mnao mtawapiga tano?
Nasema hivi, mwezi wa 10 wametupanga na Simba. Hao ndio wenyeji. Na ni tarehe hii mkono. Tarehe hii asa hii Yanga iko nenda nafunga funga mtu tano tano, utasikia watu wamebadilisha date.
Kwa hiyo kama ni 10, 11 hivi. Hapo hapo mnakutana kwa mnapiga?
Lakini tarehe ni tarehe 5 nimesikia. Sasa niko sasa ogopa hii Yanga ikiendelea imefunga KMC 5, JKT 5, mwenye anayefuata naye 5. Kama hatujakutana nao mwingine anafuata 5, utasikia tu hawa wanakuwa na mganga wa goli 5. Oya, hii date yetu ielewe, tubadilishe hii tarehe hii. Hii tarehe 5 tuweza kuja kula 5 hapa. Mechi itakuwa tarehe 18 huko. Msibadilishe dati. Hiyo tu ni burudani. Kama ni 5 na mtu anaweza kula 5 hivyo hivyo.
Kwa hiyo yote kwa yote umezungumzia kuhusiana na Simba kikosi chake akienda kukutana na Power Dynamos huna imani naye, lakini pia umewagusia Al Ahly ambao anakutana nao katika African Football League ambayo itaanza kutimua vumbi tarehe 20 na uzinduzi utakuwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa.
Panama ni sijui Panama. Wale wenye walichezaga nao Simba Day wale wa jamaa.
Ndio Power Dynamos anakutana nao katika ligi ya mabingwa.
Mimi si wale sishangae. Wale sishangae, yani wale kama Simba atawafunga. Sasa wafunga kwenye Simba Day. Simba Day si aliwafunga. Kuna shangazo gani tena? Hakuna shangazo pale, wala atawafunga tu.
Ni michuano tofauti, ile ilikuwa ni bonanza la Simba Day, lakini huku ligi ya mabingwa Afrika.
Hata bonanza, mimi hizi timu za hapa sijui Malawi, sijui Zambia, sijui ulete Kenya, sijui ulete mimi hizo timu hata hii mimi sizionake. Lete timu kutoka Habibi.
Kwamba Uarabuni eh?
Raja Casablanca.
Mejaza uwanja na nakufumulia kwako. Nilete Mwarabu. Tukishatoka hapa kwa hawa ndio tunaanza kukutana sasa na Habibi. Habibi, hello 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 hello.
Sawa Jimmy, lakini kwa Simba ina maana kwa hayo yote ambayo umeyazungumza, wachezaji ambao wewe wanakuvutia pale Simba
Wachezaji wananivutia Simba. Ni wachache.
wakina nani hao?
Ni wachache sana. Ni wachache. Lakini natokea Simba nao pia wasikariri sana kuwa nabakia na hii namba 2 na namba 3. Mpira unabadilika. Sio mpira kila siku utabakiwa Shabalala ama ubakiwa Kapombe.
Au ndo ambao unawakubali?
Nasema lazima waangalizi wanaweza badilisha. Leo kwenye mifumo tulisaga enda kina Shabalala hata kule klabu bingwa wanajulikana, huyu anakaba hivi, iko hivi. Huyu nani, huyu Kapombe anajulikana, anakaba hivi, anakaba. Sasa wanaangalia pia. Mimi pale Simba mimi nakubali, kuna watu mimi nakubali. Wanaweza kuwa kama watu wangapi? Ni wachache tu. Namkubali Chama, namkubali Inonga, mchezaji mzuri. Namkubali nani? Manula, Captain nani? Shabalala.
Au John Bocco? Shabalala pia ni nahodha msaidizi John.
John Bocco tena.
Boko si ndo mwenyewe, afu Shabalala msaidizi.
John Bocco hapana sasa hivi. John Bocco anatakiwa tu ya kweze wamvue sasa ile jezi wamweke kwenye staff kama vile walivyofanya kwa ule wa Azam anaitwa nani?
Agree.
Yes. Boko astahili tena. Mimi ushauri mimi nawapatia sasa leo wana Simba kwa kaka yetu Boko. Kwa kweli namvalisha hiyo jezi ndio inatuma tunampa, yani ndio tunatuma dharau. Yani ile heshima yake watu wanaanza ndani anaipoteza, sijui unanielewa. Ile heshima ya Boko ile ya kumjua kama yeye ndio mfungaji wa magoli mengi inaenda anapotea kwa sababu ya ile jezi, bado anaenda anamvalisha Boko.
Unatamani umuone katika benchi la ufundi
Natamani mimi kumuona Boko akue kama vile tulikuwa tunamuona huyu kaka yetu mwingine mwenye upara. Anaitwa nani ule? Matola. Unaona Matola?
Selemani Matola.
Yes. Boko ni mtu mwenye secrets. Boko ni secrets ya hiyo timu Simba. Boko ni secrets. Mzamiri. Msimu unaokuja msimu ngapi? Hana tena miaka mingi kwenye mpira. Lazima wale ndio watabakia wa secrets, malegenda. Kama vile tunaona ka Yanga leo, ukitafuta uongele kidogo upate historia kidogo ya Yanga, utamtafuta mzee kompyuta. Mzee kompyuta babake na Haji Manara. Unaelewa? Sasa yeah, Sunday utamtafuta ili upate na mzee ajienda kwenye timu nyingi nyingi. Sasa wale kina Boko lazima tuwapatie heshima yao. Ile muda anakuwa umri naenda hivyo, wewe unamweka pale, unatuma ile heshima yake nenda nashuka. Yaani vile vyenye alifanyaka watu waende na visahau. Lakini ukimtoa tu pale unasema bwana tunamstafisha sasa Boko, Boko tunamweka kwenye nani, kwenye staff ya nyuma. Mzamiri tunaweka kwenye staff ya nyuma, itaenda vizuri tu. Lakini ukiniambia Boko leo ananiingilia eti yote na afunge goli, hapana. Kakangu Boko, ushauri wangu mimi nakupatia mdogo wako. Tafuta kitu utastaafu. Ulishafanya mambo mengi kwenye Tanzania hii. Umefanya vitu vikubwa sana. Umri naenda, kina Samuel Eto'o walistafu mpira, sio eti oh walikuwa walistafu wako wazee. Unaangalia tu kuna umri fulani, ile mambo yenyewe umefanya isiwe tena chekelo kwa watu. Kwa sababu leo Boko ukiingia ndani ya uwanja aufunge goli, watakutukana, watasahau mambo yote walifanyaka mbele. Sijui unanielewa. Sasa ili ubakie na ile heshima yako, kubali tu utoe ile jezi kama ya jeshi, ingia uraiani, ukuwe mwalimu, itakusaidia na wewe. Ni ushauri tu mimi nakupatia bro Boko. Ukisema tena kesho msimu ujao tena wewe tena wavaa ngozi tena ile ya nyekundu, basi bro utapigwa na radi. Njoo hivyo hivyo na radi kukupiga, njoo ile ile mashabiki unasikia ulikosea hivi kidogo, wanasahau ile thamani yako yote. Lakini achia kakangu, ingia kwenye biashara nyingine, ingia kwenye staff corner, wapatie ushauri, heshima yako itabaki. Njoo unaona kina Didier Drogba wameacha mpira mapema, kina Eto'o wameacha, kina Okocha wameacha. Sasa huku kwetu sisi tunataka mpaka unganganie, ukwe ngangari, yani utoke mpaka imvi kwenye kichwa. Njoo kubali, hapana, haitakiwi hivyo. Staff.
Sawa Jimmy Manzaka, leo umezungumza vitu vingi sana ambavyo toka nimekufahamu Jimmy hatukuwahi kuzungumza vitu vya hivi. Yaani leo tumekuwa tuna story tofauti, japokuwa mada za hivi kwamba Yanga anakwenda kucheza sehemu fulani, tunazungumzia mchezo, Simba anakwenda kucheza sehemu fulani, tunazungumzia mchezo. Lakini leo umejaribu kugusa timu, wachezaji tofauti tofauti, umetoa ushauri, maoni yako kwa vile ambavyo wewe unaona, kwa sababu wewe ni mwanamichezo pia tunapokea, na mwisho wa siku mwenye kuyachukua akiona mazuri kwake anachukua, lakini pia kila mmoja ana utaratibu wake, namna yeye anahitaji kwenye maisha yake, malengo yake ambayo amejiwekea, na maisha mengine yanaendelea. Mimi nikushukuru sana Jimmy Manzaka, mfalme wa rumba. Bwana subiri, niliona kuna kitu hivi uliposti, kama kuna jambo hivi na Chino na Man.
Chino wana man. Chino. Chino wana man. Toye, toye, toye lele. Chino wana man. Toye, toye. Ah. Toye, toye, toye lele. Chino wana man. Toye, toye, toye lele. Jimmy Manzaka e. Toye, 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 toye lele. Chino wana man ye. Toye, toye lele. Jimmy Manzaka. Chino wana man. Chino wana man.
Hilo nakuja.
Chino.
Nilikuwa na wanangu kina Chino.
Ah, oya, ule jamani balaa. Naambia mashabiki wa Yanga, unajua Chino naye ni mwananchi kama mimi. Sisi wote ni wananchi. Alafu nilifurahi kwa sababu sasa tulikuwa studio. Akaniambia kitu moja, Jimmy Manzaka, unajua mimi sasa hivi sitakudanganya, yani mimi napenda Yanga kwenye moyo wangu. Yani mimi ni mwananchi kweli kweli. Nikamwambia Chino, wewe ni Yanga damu hivi? Basi hapa damu yangu mimi na wewe mwanangu imekutana. Sasa hii ngoma tuko tunatoa hii. Hii ngoma hii Jimmy Manzaka featuring Chino feat Jimmy Manzaka. Papa bogoyoga makambo mutasikia butamu inakuja.
Ni ya mapiano au rumba?
Ina
Au mmechanganya huko?
mpaka Kofi na Diamond watauliza hii imetoka wapi? Sijui ilipiga nani dogo yope ba pesa yo hii ya Jimmy Manzaka na Chino itauliza ilitoka kwa sababu mafundi wa sasa hii mafundi wawili ndio wako ndani ya jiko.
Kama ile ya Inos B. Inos.
Heshima kwa mama Mpapi, heshima kwa mama Chino, heshima kwa mama Mtapi, heshima heshima.
Sawa, inaitwaje hiyo?
Ile ngoma, ile ngoma naona kama itakuja kuita, sijajua yeye mwenyewe anapangiaje kwa sababu leo inatakiwa pia niende studio nisimamie niangalie, lakini ile ngoma, ile ngoma ya Chino, Chino wana man, Chino ule jamaa Mungu ambariki. Afu jamaa iko peace. Mimi nampendeza kwa sababu iko peace, anaongea vizuri bro nini, na watu kama wale Mungu anawabariki. Yes. Na sasa hivi ni nyota yake, hakuna mtu atabisha kama oh Chino Chino nini. Kude chapeau.
Sawa, kwenye muziki huko wanajua sasa hivi kinachoendelea kwenye mapiano. Ukisikia Chino na Mani, Msuva alisema, Simon Msuva kwamba yani kama mimi nimeenda zangu yani kupari, unajua. Alafu nasema sasa hivi ngoja niende nyumbani nikapumzike. Alafu akisikia Chino na Mani anasema subiri kidogo kwanza.
Chino.
Anarudi kidogo, alafu kisha anaondoka. Sasa sijui ikirudiwa rudiwa inakuwaje, utajikuta unaweza ukalala hapo hapo. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Bruno Kalolela. Tumezungumza vitu vingi sana na mfalme wa rumba Jimmy Manzaka. Ni shabiki na mwanachama wa Yanga Sports Club, lakini hapa leo tumezungumza zaidi kuhusiana na Simba Sports Club. Kazungumza mengi yale ya kimichezo kama siku zote ambavyo tunakaa hapa kuweza kuzungumza michezo. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote. Tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Tunadhaminiwa na Medali Motors, kampuni bora ya kuagiza magari kutoka nchi tano tofauti kuja hapa nchini Tanzania, na ofisi zao zinapatikana Dar Free Market, ghorofa ya kwanza. Unakutana pale na mkurugenzi mtendaji Ahmed Ali, anakwambia agiza leo, endesha kesho, gari yako moyo wao, katu hutojutia kuichagua Medali Motors kuagiza gari ya ndoto zako. Tosh Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Indonesia na Thailand kuja nchi za Afrika Mashariki kwa maana Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana Uhuru na Msimbazi Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam. Ujiji Broadcasting Academy, chuo bora kabisa kinachotoa mafunzo kwa ajili ya uandishi wa habari na utangazaji, kinapatikana Ujiji Kule Kigoma.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.